Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa KSTV, karibu katika studio zetu. Kipindi chetu cha leo kimedhaminiwa na Tosh Cargo ambao anajihusisha na usafirishaji wa mizigo kutoka China mpaka Tanzania.
Ni marketing officers wa Tosh Cargo. Tosh Cargo ni kampuni bora ya usafirishaji wa mizigo kutoka China, India, Indonesia pamoja na Thailand. India, Thailand na Indonesia kwa siku 28 tu mzigo wako unakuwa umewasili Tanzania. Kwa hapa Tanzania tupo Kariakoo, Uhuru na Msimbazi, jengo la Phoenix floor 3. Karibuni wote.
Katika studio zetu za KSTV kwa siku ya leo tupo na mgeni wetu yule yule wa siku zote, japo yani ni mgeni mwenyeji, MZARAMO wa Simba. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Za uzima.
Ah, mzima kabisa, niko fiti.
Unajiandaa vipi na safari ya kwenda Kigoma?
Ah, safari ipo, mimi nitaondoka kesho. Lakini baadhi ya wenzangu wataondoka leo usiku, lakini kuna wengine nadhani wameondoka hivi mapema tu. Unajua muhimu ni kwenda kuchukua pointi tatu. Kwa hiyo kila mwana Simba yule anayokuwa na mapenzi na timu yake, basi ni kama anayo nafasi fursa, maana kwenda sio lazima, unaweza kuiombea dua tu huku huku, lakini kama ana fursa basi anaweza kusogea akaenda na yeye, lakini pia kama yuko huko huku akaweka dua zake. Lakini kule kule kuna wanasimba wenzetu wako wengi, yuko mkuu wa matawi kule anaitwa Papa Haifu. Yupo kule, tukienda tutamkuta. Kwa hiyo tukitoka huku wanasimba, wale wanasimba wa Kigoma kule wanajisikia faraja sana wakiwaona Pasi Milioni, Mzaramo na mashabiki wengine wote wametoka huku, wameharibu pesa zao na kila kitu kuja kuisupport timu yao. Kwa hiyo na wao wanahamasika kuhakikisha kwamba pale kwao Simba anapata matokeo kwa sababu wao ni wanasimba.
MZARAMO, unaenda Kigoma ukiwa umekusanya pointi 6 baada ya mechi na mtani ambayo inajulikana kama Kariakoo Day. Nini matarajio yako?
Kweli, lakini sasa hivi tulichokiona na tunachokiombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini na matamanio ya wachezaji, matamanio ya wanasimba, ya viongozi pia ni kwenda kukusanya alama tatu kila mara, kila sehemu tukachukue pointi tatu. Kwa hiyo naamini tunakwenda Kigoma. Kigoma kule wana yule wanamtumia nani, tumbili, ngedere, alama yao ile ngedere, tunasema tu ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Bilika atapata wapi? Kibiriti, mkaa, nani, mwisho wa siku ataenda kula mahindi. Kwa hiyo tunakwenda tunajua kabisa mashujaa wanazitaka alama tatu, lakini kuzipata kwa Simba itakuwa mtihani kama ngedere anavyoitaka chai, lakini kwa kuifikia ni ngumu. Kwa hiyo ndio wao si wanatumia yule ngedere, sijui soko ndo nani logo yao, basi ndio tunawaambia tu, tunakwenda na kauli hiyo mbio kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, bilika wapi, kibiriti, kuni, mwisho wa siku ataenda kula mahindi. Tutamwacha na upoli wake, tutakwenda tutamchukulia pointi tatu na tutarudi.
Timu ya Mashujaa ikikutana na Simba inaonekana kuwa ni timu ngumu sana kutoka daraja la pili ukilinganisha na Simba. Ni nini siri yao? Labda unaweza ukaelezea kidogo watazamaji wa KSTV na mashabiki wa Simba wakaweza kuelewa zaidi.
Mashujaa ni timu moja ngumu sana tunapokutana nayo. Unajua ni timu ya jeshi, wanakuja wakati mwingine kimapambano, na Simba ni timu kubwa, unavyokwenda unabweteka, basi lolote linaweza. Lakini haswa tunaokuwa tunapata tabu kwenye kombe la FA. Naamini sasa hivi kila mwana Simba, wachezaji, viongozi wanajua tukikutana na Mashujaa kwenye kombe la FA mtihani utakuwa mzito, kwa sababu lazima tuwe makini. Tumekwenda kwao hii msimu huu FA ametufunga kwa penati, lakini tukaja tulicheza nao Azam Complex walitufunga kwa penati, lakini tukaja tukacheza nao kwa Mkapa walitufunga, lakini kwenye ligi kila tukimkuta tunamkukusua. Tumempiga, lakini hatumpigi kipigo kitakatifu sana, lakini anakufa. Kwenye ligi juzi kati Chamazi nimempiga, lakini nilienda kumpiga kwao, umeona? Kwa hiyo ina maana sio mechi nyepesi, lakini nina rekodi ya kwenye ligi Meu anajibamizia toka amepanda namfunga, lakini kwa kusema kwamba kwenye FA ananisumbuaga, lakini tumeliangalia hilo, viongozi wanajua hilo, Na sisi mashabiki wa nje ya uwanja tunajua nafasi yetu, ushabiki wa 12 tufanyaje ili tuweze kuisaidia Simba. Tunapambana nje ya uwanja kwa kushirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba Simba anapata matokeo. Kwa hiyo tunakwenda Kigoma, sio kwamba tunakwenda tu kusema tutazipata pointi tatu kiwepesi, hapana. Tunakwenda kupambana, ndio maana tunakwenda mapema tuhakikishe kwamba tunapambana na wachezaji wanapambana kuhakikisha tunachukua alama tatu. Maana sasa hivi mwendo ule tuliofanya tumepoteza hizi mechi mbili, tumedraw na Coast, tumekuja tumefungwa na Kayoko. Ile vitu vimetuumiza sana sana, zile pointi tumedondosha kizembe kizembe, pamoja ya Kayoko, yeye ndo alikuwa mwamuzi wa ile mechi, kaamua matokeo yawe vipi, lakini ile ya Coast imetuumiza. Kwa hiyo wachezaji hawataraji ile kweli, hawataraji tena kurudi kule, lakini na sisi mashabiki hatutaraji tena kuwe vile. Hata na viongozi wameona kwamba ehe, tulijikwaa hapa, kwa hiyo tunakwenda sasa kufanyaje? Kwa hiyo ina maana tunakuwa makini kwenye mashindano yote sasa hivi tunayopangiwa, iwe FA iwe ligi. Kwa hiyo naamini sasa hivi tunapokwenda wachezaji wote wanaamini kwamba klabu ya Simba inataka matokeo. Ndio maana hizi mechi mbili dhidi ya Tanzania Prison uliona wachezaji wanajitoa na hali jasho lingi, lakini tumekuja na Namungo ukaona tumezidisha ile fiziki ya wachezaji, wanapambana, wanatoa jasho, tunashambulia kwa haraka haraka sana kuwasogelea wapinzani. Kwa hiyo naamini tunaenda kuendeleza tena kule, tutakwenda kule kwao, tutaendeleza vile vile, lazima tupige lile pira la utatoa muda wowote. Maana tutakuwa muda wote tuko golini kwao. Maana sasa hivi tunaukataga ule uwanja katikati, alafu tunakuwa tunacheza kwao. Wao manusura yao aidha wacheze counter attack au wazuie tupu, wasubirie sare. Lakini kama watatoka tu basi, maana Simba sasa hivi inavyoshambulia wengi tunaongezeka golini. Kila mchezaji ana uchu. Kibu Dennis ana uchu wa kufunga, Charles Ahoua ana uchu wa kufunga, Barua anataka kufunga, umeona? Kwa hiyo Ateba ndio usiseme, Mukwala umemuona tena na mechi kama ya kule, uwanja kama ule, na hakika Mukwala mbio zake, fujo zake, mikiki mikiki yake, naamini anaweza kwenda kutoa kitu kipi ambayo kitakuwa kinakuja kufanya wale watu wanayomkebei wakasema Mukwala huyu hafai.
Baada ya mechi wewe na Mashujaa unarudi uwanja wa nyumbani ambao ni KMC. Una mtazamo gani hapo?
KMC naye ni timu ambayo inatusumbua sana. Unajua wana total football. Simba mpira wake unajua ule wa pasi. Na yule KMC tunamwangalia kila siku na yeye ni anapiga pasi. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunakwenda tuna mechi pia ngumu, lakini KMC yuko nyumba, yani pale ni nyumbani kwake, lakini tutahesabu kama sisi tuko nyumbani. Tutamjazia uwanja ule. Baada ya kumjazia uwanja wake pale, alafu tutahakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo hilo halitusumbui. Nazo ni ngumu, lakini kama tulivyosema, kila mechi inatakiwa iwe fainali na wachezaji wanajua kila mechi lazima wapambane tupate matokeo. Na kinachotutia jeuri ni kikosi chetu kipana. Hawa wameumia, wanaingia hawa, lakini hawa wamecheza mechi nyingi, wanapumzika. Tulikuwa na mapumziko ya wachezaji wengi sana. Lakini sasa naamini tunaenda Kigoma, kocha ndo atachagua yupi aweze kucheza. Kwa hiyo ataangalia huyu kashapumzika sana, huyu nini mazoezi. Nimeona mazoezi sasa hivi wanafanya kwa jua, na jua kidogo mapema. Kwa sababu kule tunapokwenda jua linachelewa kuzama. Kule huenda saa 12, kule ndo pako kama ile jua linaishia saa 11. Kwa hiyo naamini jua litakuwa kali, lakini pamoja kali tumejipanga juu ya hilo ili mradi tuweze kupata matokeo.
Na unaona kuna uwezekano wote wa Simba kuwa bingwa na ukilinganisha na mtani? Mtani ana pointi 21.
21. Yes, anayomfuata ana pointi 22 ambayo shangazi yake Singida. Umeona? Wanaenda kukutana kesho tarehe 30. Wanaenda kukutana Singida amehamisha uwanja wake amepeleka Zanzibar. Kwa nini? Wanajua wao. Lakini sisi hatuiangalii mechi yao kwa sababu tunajua wanacheza mtu na shangazi yake. Singida hana uwezo wa kumfunga nani shangazi yake. Umeona? Hawezi kumfunga shangazi yake.
Kwa hiyo naamini wameenda tu kumalizia. Kama angekuwa anataka ushindani, kama juzi amecheza mechi Singida nyumbani kwake, amecheza na Fountain Gate, ilikuwa dabi yao, angemleta naye huku, angemleta naye Zanzibar, lakini kacheza pale pale, amepata matokeo. Uwanja ule mara nyingi hivi viwanja vibovu, viwanja vya kawaida yani haviko carpet iko safi. Unajua wachezaji wa Simba na Yanga ni professional, ni wengi. Wachezaji wanacheza wana control sana, lakini ukimpeleka uwanja kama ule anapata tabu. Uliona juzi Ngogwe dhidi ya Coast alipata tabu kwa sababu ya pitch. Kama light ile wangetoka wangekuja kucheza kwenye uwanja kama huo wa Zanzibar, Coast asingekuwa vile alivyokuwa, kwa sababu juzi Ngogwe alielemewa kila kitu, na hata lile goli lao la offside refa ndio hivyo, mama ni bebe nipeleke nyumbani. Lakini kama angecheza uwanja mzuri, performance ya Coast isingekuwa hivi. Kwa hiyo Singida kampeleka kule, tunajua tu kama itakavyokuwa na Azam.
Na unaionaje Simba kimataifa? Moyo bado upo au ulishapotea?
Kombe la shirikisho tunataka tufanye kufuru, kufuru minallah. Kufuru ya Mungu. Tunakwenda tunataka tukalilete lile kombe hapa ili tuwe wa kwanza, kwa sababu kitu chochote unachoona, hata hamasa hii ya mitaani, Simba ndo wa kwanza, sijui hii day Simba day kutambulisha wachezaji, Simba ndo wa kwanza, wengine wanaiga. Hii kimataifa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, kuanzia hao wenzetu Ngogwe na sisi kwenda kuliwakilisha taifa vizuri kule, ni hao hao Simba ndo wa kwanza. Wakati sisi tunacheza, naamini wewe ulikuwa unaona au unahadisiwa, unaweza ukawa unaona lakini mpira ufuatilii, unasoma. Ulikuwa unaona tunacheza sisi, tunacheza kwenye mashindano makubwa, wao wanasema oh, corona corona, lakini wao unawauliza je, na nyinyi mnaumwa? Wao hawashiriki. Wakiingia raundi ya kwanza chali, wakiingia raundi ya kwanza gedu. Sisi tunaendelea kwenye hiyo. Kwa hiyo ina maana tulianza sisi, tumefanya hayo na wao sasa wameona haiwezekani tuwe kwenye usingizi mzito kama huu. Umeona, wakaamua kwenda. Ndio maana nikwambie kuna kitu baadhi ya wanasimba wenzangu walipauka sana, walipiga makelele sana. Umeona, baada ya wale kufika fainali, Simba alifika, rais wa TFF Wallace Karia alisema, lakini wako wengi walisema, lakini hata rais wao wa klabu alisema Simba alishawahi kucheza fainali. Umeona, sie tulicheza mwaka 93. Umeona, tulicheza hiyo fainali, lakini alivyoona Mama Samia hawa wanacheza akasema hapana, ngoja niwape ndege waende, labda nitaongeza motisha. Watu wa Simba wakasema mama Yanga, mama anapendelea. Sio hivyo. Mtoto wa kambo aliyobemendwa lazima umpe zawadi nyingi ili mradi ainuke. Baada ya kufanya vile, unamuona mtoto wa kambo aliyobemendwa kaamka sasa kwenye kimataifa, na yeye anakwenda kupambana. Mwanzo ilikuwa peke yetu ndo tunaingiza timu mbili, tunaingiza timu nne, tunafanyaje? Kwa hiyo sasa hivi sasa na wao ni wakati wao, wakati sisi tunafanya hayo ya kuingiza timu nne, na wao watusaidie ponti ili mradi tuwe wote Simba vs Ngogwe, tunaingiza timu nne, isiwe ile tokea zamani tunaingiza sisi tu, tuna ponti nyingi kafu hivi na hivi, lakini bado ukiangalia Simba still bado kwenye ndani ya kafu bado yuko bingwa, yuko mtu mtata, watu wote wanamuelewa Simba ndo nani, mwenzetu bado yuko nyuma. Kwa hiyo apambane tu ili aweze kufanya at least ajaribu hata kutufikia. Kama sisi tuko nafasi ya 7 kwenye kafu, basi yeye awe hata ya 9, sio awe 10 na bwana, awe hivyo, kwa sababu sasa hivi kuna motivation nyingi Mama Samia Suluhu anatoa, lakini chama cha mpira cha hapa TFF wanasapoti kwa kiasi kikubwa na wanafurahishwa, wanaomba dua kuhakikisha kwamba klabu zetu zinafika mbali. Kwa hiyo ina maana wawe huku waje huku, Simba ndio leo. Kwa hiyo tunapokwenda shirikisho, sisi tunachosema tu cha kwanza tunataka mwaka huu sasa, msimu huu tunataka tuweze kumtia moyo zaidi Mama Samia aone anakipokea kikombe cha shirikisho kupitia Simba Sports Club, na kiwe mara ya kwanza kinakuja hapa kupitia Simba Sports Club, kwa sababu yeye anavokaa maono yake, anavoona soka linakuwa kubwa, basi anataka na hii ifike. Kwa hiyo naamini kabisa Simba tumejipanga juu ya hiyo, tutaenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Umekosea.
Baada ya kwenda kupata neno moja la Kizaramo, tuhitaji kujua au watazamaji wa KCTV wanahitaji kujua nini maana halisi ya neno Ngogwe.
Hawa watazamaji wenu, mara nyingi mimi ni mshabiki wao sana. Wanajua maneno yangu ninayoyasema na wanajua kuyatafsiri, ila leo tutayarudia, labda kuna wengine wapya. Umeona Kariakoo TV na mashabiki wapya. Underdog wamekuja sasa hivi wakiangalia, unajua TV ambayo ipo sasa hivi, ukikaa unaona bunzi kama hili, umekaa kwenye studio kama hivi, tunachapa maneno kidogo hatusioni, tumezoea ile tunasimama kama tunaswalia maiti, lakini hii ukija una relax kwenye Kariakoo TV, unazungumza, unajiachia kama ninavyojiachia mimi. Ngogwe ni neno unasema la Kitanga pia. Tanga mara nyingi wazigua hawa watu wa Tanga ndo wanasema ngogwe, maana halisi ni nyanya chungu. Kwa nini nikasema ngogwe? Ngogwe kwa sababu ngogwe inakuwa ya njano na kijani, sio? Kwa hiyo ngogwe nyanya chungu ndo ile tunaita ngogwe. Kwa hiyo nikisema ngogwe watu wanajua ni timu ya wenzetu Yanga. Kwa hiyo nikisema hivyo hivyo ni kwa sababu ya ile unjano wao.
Kwa nini mkawaita Ngogwe?
Wao yao ni njano, umuoni leo Mzaramo kavaa nguo ya njano, hutomuona. Kwa hiyo mimi sio ngogwe, lakini wao ukiwaona ukipichana nao, hata kakaangu Norman Kariakoo, mkurugenzi wa KCTV, ukimwonaga siku nyingine anapigaga ngogwe. Hata Simba na Yanga nimemuona akapiga ngogwe yake. Mkurugenzi wako pia ngogwe. Lakini kama tunavyosema mpira hauna uadui, una urafiki, watu wote tunapambana kuhakikisha tukiwa nje ya mpira tunakuwa marafiki. Ndio maana unaona lini nimekuja na Godi Yanga, nilikuja na Mwalimu Yanga, Mwalimu Yanga alikuja na GB 64. Sisi unapotuona nje ya dakika 90 ni marafiki, lakini ndani ya dakika 90 hatuna urafiki. Hata juzi tulikuwa tunaangalia mechi, wale walikuja, walivyokuja pale wakaniona mimi nipo kwa familia moja, wakaja kukaa pale tulipo, Kisugu yuko hapa, mimi niko hapa, pasi milioni hapa. Nikawaona watu wakaanza nyuma, haiwezekani bwana, msituletee mambo hayo. Nikaambia nini? Pointi 5 nyingi, hao watu wataki. Jamani, haya kama hamwataki, huwezi kujua wanakuja huku. Basi wakawaambia nyie nendeni, na mimi nikawaambia nendeni bwana, hawakutakeni pointi 5 nyingi.